Ambapo utaona hizi kamba kwa sisi ambao especially pengine wahasibu au tunakuwa tunadili na benki mara kwa mara, unajua kabisa kwamba hizi kamba huwa zinafungiwa pesa ambazo ni kuanzia milioni 5 kama ni shilingi 5,000 tano, lakini milioni 10 kama inakuwa ni zile shilingi 10,000 kumi. Na juu pale kwenye lile libando la milioni 10 unakuta karatasi kama hii, unaona anasema 10 million only, na ziko denomination ya 10,000 kumi. Kwa hiyo hizi ndo huwa tunapewa pale ambako unaenda kuchukua hela. Sasa huyu mtu amechukua hela na amekuwa mjanja, nimempenda kwa sababu amekwenda kuiwekeza straight kwenye PMS. Sawa eh? Na PMS ni huduma inaitwa Portfolio Management Services, na hii amount ilikuwa ni milioni 20. Tunaona hizi kamba ni nyingi na hata hivi vikaratasi viko viwili, sawa eh? Hapa ni 10 million na hapa ni 10 million, na hii ndo amount sahihi ya kwenda kuiwekeza kwenye Portfolio Management Services aka PMS. Hii ni njia ambayo wengi najua hawaifahamu na wachache ambao wanaifahamu wametake advantage kweli kweli, na wanakwenda kuwekeza ili waweze kutimiza malengo mbalimbali mbali katika maisha yao. Na mimi naomba nikukaribishe kwenye mafunzo ya PMS ambayo yatakuwa ni mafunzo ya bure kabisa, yanafanyika Jumamosi ijayo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 kuanzia saa 11 jioni kwenye YouTube channel ya Achieve Finance, na pia ukitaka link tunakutumia. Kwa hiyo kama unataka kupata hiyo link, tutumie ujumbe WhatsApp, andika PMS and then tutakupatia full information ili uweze kujoin kwenye hayo mafunzo. Hayo mafunzo yanakupa nafasi ya kwenda kuwekeza kuanzia milioni 20 na kuendelea ili uweze kutengeneza interest ambayo inaanzia 15%. Interest ambayo inaanzia 15% ni interest nzuri, na wakati mwingine inafika mpaka asilimia 17, itategemea katika mwaka huo uwekezaji uliye kwenda vipi, na ni investment ya mzunguko wa mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo karibu sana kwenye mafunzo ya PMS, njoo jiandae, njoo na maswali yako, pata majibu. Alafu kama una hela zimekaa tu benki, maana ni kweli watu wengi wananitafuta, "Madam, mimi na hela zangu tu zimekaa pale benki, haziingizi, zinakatwa tu bank charges, zipo pale." Sasa wale ambao mna hela benki ambazo mmeziweka tu, sio kwamba hata ni fixed deposit, mmeweka tu kwenye current account, mnapigwa ma bank charges makubwa and then hela haikufanyii uzalishaji wowote. Njoo kwenye PMS ili ukazichukua hizi hela, wakufungie mabando kama haya, uchukue kumi kumi zako kama ziko 20, ziko 30, yani kwa maana kama milioni 20, milioni 30, milioni 40, njoo ili uweze kwenda kuwekeza kwenye PMS na utengeneze interest nzuri ambayo itakwenda kusaidia kutimiza malengo ambayo wewe unayo. Kwa hiyo nasubiria unitumie WhatsApp message, andika PMS nikupe taarifa zaidi na uweze kupata space katika hiyo training ambayo tutaifanya bure kabisa siku ya Jumamosi. Usikose, ni muhimu sana upate taarifa, alafu wewe mwenyewe utaamua kufanya maamuzi. Asanteni, nitaona tena kwenye video yetu nyingine. Kwa heri.